Na jina ni Olokir Kirai kama lilivyotajwa hapo na mkuu wa uhariri kutoka shirika la habari la Nation. Kwingineko, waziri wa kilimo Mithika Linturi amewahakikishia wakulima kuwa watapokea mbolea ya bei nafuu na ya viwango bora. Akizungumza baada ya kuzuru mabohari ya kuhifadhi nafaka ya NCPB kaunti ya Nakuru, alitangaza kuwa serikali itafanya operesheni ya kupambana na wafanyi biashara walaghai ambao wanauza mbolea ghushi. Kauli yake inakuja siku moja baada ya polisi mjini Nakuru kunasa magunia 560 ya mbolea ghushi. Haya yanajiri wakati idadi kuu ya wakulima wakighadhabishwa na kuenea kwa mbolea ghushi.
Hakuna kipengele hata kimoja. There is no single clause in the Finance Act of 2023 that introduces taxes to our farmers. Kwa hivyo kama mnataka porojo ya kuchochea wananchi, tafuta ingine, lakini hakuna any tax. Hiyo sijui mnaita avocado tax. There is no any taxation that was introduced in the Finance Act targeting our farmers.
Toka leo kwenda mbele, tutamwaga fertilizers ya kutosha hapa kaunti yote ya Nakuru kuhakikisha kwamba wakulima wasikuje kupanga laini kubwa, kuchoka kwa laini mpaka saa zingine hawapati fertilizer. So kuenda mbele, kwa sababu wakati huu ni wa kupanda kwa watu wa Nakuru, utapata fertilizers.
Saa hii we have a responsible government, we have greater responsibility than anyone else to ensure that wakulima wetu get the right quality fertilizer, because issues of food security is our business as government. Kwa hivyo wale wakora wa Azimio, ile ingine kazi yao hawajui mambo ingine ni kusema kila kitu serikali inafanya ni kibaya, wachaneni na hao. Hao ni wale tunasemanga mambo ya wakati ukifika wa kubweka lazima watabweka, lakini macho ya chura hayazuii ng'ombe kunywa nini? Kunywa maji.
Wakulima.